Polisi inamshikilia mtu mmoja kwenye wilaya ya Mbarali, namshikilia Bwana NYAMA MASELE NGULA. Huyu ana miaka 55, ni mpagani na mkazi wa Vikae pamoja na wenzake wawili kwa tuhuma za kujeruhi. Ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya asubuhi, hawa watu walikwenda kwenye kitu mnachoita CHAGULAGA. Wakaenda kumkamata binti mmoja anaitwa KULWA LUHANGA, ana miaka 14. Wakataka kumlazimisha akaolewe na mtu anaitwa MAYOMBI NYAMA. Walichokifanya ni kwenda kule kumkamata yule mtoto, kumpeleka ili akaolewe kwenye mazingira yale mnayoita CHAGULAGA. Sasa nikajaribu kuangalia hichi kitu ni kitu cha ujima, hakipo tena kwa siku hizi. Watu wanaoana waoane, watu wanaopendana ambao wana uwezo wa kuishi pamoja. Lakini unaenda unamnyanyua tu mtu, hujui unakompeleka, unaenda kumuozesha kwa mtu mwingine. Actually ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati kidogo. Tunaona kama ni tukio baya, ni kinyume cha haki za binadamu, ni kinyume pia inadhalilisha hata utu wa mwanamke. Kwa hiyo nitoe rai na kuwasihi. Kwanza sehemu hizi za ndugu zangu wafugaji, kama inawezekana tupeleke viongozi wa dini wakawape elimu. Maana inaonekana sasa kwenye swala la uelewa, ustaarabu uko chini. Kama tunaweza tukafika kwenye miaka hii bado tuko kwenye masuala ya ujima ya kwenda kumkamata mtu kumlazimishia kaolewe na mtu mwingine, hatujengi kizazi ambacho tunaamini kitakuwa na maendeleo yanayotakiwa. Lakini pia kwenye haya masuala madawati ambayo tunayasimamia hayakubaliani na mazingira kama haya. Sasa tunamshikilia huyu bwana kwa sababu wazazi wake waliresist. Wazazi wa huyu KULWA LUHANGA waliresist mtoto huyo kuchukuliwa katika mazingira haya. Huyu aliyetaka kuoa akaenda kulazimisha kuleta watu kama 20, wakaja na vitu vyenye ncha kali kwa ajili ya kuja kujeruhi, kulazimisha kumchukua yule mtoto akaolewe. Kwa kweli tunasema hiyo haiko kabisa kwenye utu wa kibinadamu, ni tukio la kinyama ambalo haliwezi kuvumiliwa hata kidogo. Kwa jeshi la polisi tumemkamata huyu mzee, tumekamata na pawatila yake waliokuwa wamebebea wale watu 20 waliokuja na vifaa vile vya kuja kuwashambulia wale wenzao kwa sababu wamekataa yule mtoto asichukuliwe. Kweli wamepata majeraha wale mabwana, majeraha madogo madogo mikononi waliokuwa wanakataa, na mwingine amechanika kwenye mikono. Lakini bahati nzuri huyu mzee tunamshikilia, na ile pawatila aliyokuja nayo kwenye tukio pia tunaishikilia pale. Tunahakikisha wanafikishwa mahakamani na wanafungwa. Na tunawasihi Watanzania na wakazi wengine wa Mbeya wajaribu kuangalia mazingira mazuri ya kuwezesha watoto, lakini sio kama haya. Lakini kwa najaribu kuangalia patikula zao naona wengi wapagani. Inawezekana kukosa ustaarabu hata wa hofu ya Mungu, ndio maana wanafanya vitu kama vile. Kwa hiyo tunashauri kabisa kwamba swala la kuwa na hofu ya Mungu ni kitu cha msingi sana na kinatuletea ustaarabu wa aina nyingine.